Saseni, I hope kila mtu ako poa bana. Tunashukuru Mungu kwa vile enye hadi sahii tuko hai, na kama una watch hii video enye respect and continue believing in God. Niko na cameraman wangu hapa, tumekama hapa mission mbili tatu. Nashukuru wote na wenye Mungu ametupatia, wenye wanatuwatch, na shukuru sana. Ningependa tu tuombe tu kwanza yenyewe. Juu yenyewe kwa live si kitu kidogo, ni kitu kubwa sana. Tuombe tu tumshukuru Mungu, alafu mambo itakuwa tu poa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asanti sana kwa mambo mazuri ambayo umetutendea, mambo mazuri ambayo umetendea watu wetu kila mahali walipo. Mungu, zidi kutubariki, maana baraka yako ndio binadamu wanahitaji. Mungu, tuondolee laana ambazo tuko nazo sisi kama binadamu. Tubariki, kuwa nasi. Asante sana kwa kutupenda na kutuonyesha siku hii ya leo tuko hai hadi sasa. Asante zaidi Mungu. Zidi kutufunza, zidi kutulinda, zidi kuwa nasi. Mungu Baba, jina lako libarikiwe. Amen. Yes, I hope maombi ni short, lakini I hope imefika. Leo tumetumwa mission. Cameraman, leo tumetumwa mission. Kuna makamera tunakonga tumeka hapa, hidden cameras. Ndio nimetumwa mission niziangalie. Unajua hao magoons pia wanaweza pita na makamera kama hizo. So nda kuangalia kama hiyo secret wanaweza kuwa wamejua penye makamera ziko ama makamera zipo. Leo ndio mission nimepewa. Wenyewe ni naweza sema ni neema ya God. Naweza sema kwa mtu yote mwenye ananiona, naweza sema ni neema ya God ndio unione venye niko hivi, kwa sababu unapata mimi nilikuwa kipofu. Mimi nilikuwa kipofu. Kwa wanaojua mimi nilikuwa kipofu. Mungu alitumia mtumishi, sasa niko sawa. Sasa naona. Sasa naona hizi ni green, naona kila kitu sasa. Baadaye baada ya kuokolewa, kufunguliwa macho, nikageuzwa sijui zuzu, sijui sikujua nini, lakini sikuwa nikijielewa mpaka ikafika wakati mzazi akakufa. Lakini sawa tu, yote tunamwachia Mungu. Asante sana Mungu kwa kutuma mtumishi. Mtumishi ananifunza mambo ya Mungu mbili tatu, na naelewa, na imani itabadilisha maisha yangu pakubwa sana. Hizo makamera ndo leo nimetumwa niziangalie angalie. Hizo makamera au magunsu wakizipata, wajua inaweza waharibia nini? Inaweza hadi waharibia maisha. Cameraman nifuate tu popote niendapo. Enyewe ni Mungu tu, kila kitu tuachiange Mungu. Na nimeona kuachia Mungu kila kitu ni poa. Ukiachia Mungu plans zako, mpango zako, zote zitakuwa poa kabisa. Nimekuwa na mtumishi, mtumishi amenifunza vitu mingi kuhusu Mungu. Zingine sikujua, na imani kupita kwa mtumishi na imani nakuwa strong sana. Nakuwa strong jinsi kushinda nilivyokuwa. Maana nimejua Mungu, nimejua chenye Mungu anaweza fanya. Mungu ni mwema, naweza sema hivyo. Mungu wenyewe ni Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Bila Mungu binadamu wenyewe hatuwezi. Wenyewe binadamu hatuwezi. Mungu ametusaidia sana mpaka wakati huu uko uhai. Si ati kwa sababu, si kwa sababu ati anakupenda sana kushinda waliokufa ama anakupenda sana kushinda fulani. Ni huruma tu ya Mungu, huruma tu ya Mungu ndio imekufanya uko hai saa hii, ndio imekufanya uko vile uko saa hii. Naelewa vitu mingi, najifunza vitu mingi mingi kutoka kwa mtumishi.
Na namshukuru kwa yote ambaye alinitendea mtumishi huyo. Hizo makamera. Aha. Hizo makamera na ziko sawa. Na cameraman, sijui kama unajua tuko na mission mingi mingi. Tunafaa tuende hadi, aliniambia Malindi ama Lamu. Nadhani ni Lamu. Tunafaa tuokoe watu wawili watatu huko. Lakini kwa imani ya Mungu itatendeka na itakuwa sawa, maana Mungu ametujalia, tumekuwa tukiokoa watoto. Tumekuwa tukiokoa watoto sana. Tumekuwa tukiokoa watu wakubwa. So Mungu ametujalia tu sana. Mungu ametujalia sana sana sana. Mungu ametujalia sana. Mimi kushirikiana na mtumishi, tumeokoa watoto kadhaa, tumelisha watoto kadhaa, na bado tunazidi kufanya hivyo. Wakati niko na mtumishi tunazidi kufanya hivyo, na ni jambo poa sana kusaidia, ni jambo poa, na imani Mungu anabariki. Tumesaidia watoto kadhaa kadhaa, watu wazima kadhaa, na maisha inaendelea, Mungu anabariki. Kuna kamera sijaangalia. Tupitie huko ama tupitie huko? Hapo hapo one, hapo hizo ziko sawa. Sijui naona nini ama sijui nini naonaona kama binadamu huko. Cameraman, kwani naona nini? Aha. I think iko sawa. Aha, kila kitu inaweza kuwa iko sawa. Naangalia di connection zao kama inaweza kuwa wametampa nayo. Mungu na anabariki na Mungu atazidi kubariki. Mambo ya Mungu ni mob, ni mengi sana.
Nipeleka hapo ikiwa hapo.
So tuache tu Mungu wenyewe. Kama umekuwa ukitufuatilia, utaona vitu zenye Mungu amefanya, na tunashukuru wote wenye wanapenda mambo ya Mungu. Na wenyewe tunasaidia, na pia sisi kama tunasaidia tunataka pia usaidizi mingi ili tuweze kusaidia watu wengi, maana pia tuko na safari za, tumepanga ma mission safari za Lamu. Mambo za mashetani za majini pia ni ngumu sana, lakini tukiwa na Mungu tutaweza kuweza hiyo mambo. Safari Lamu tumepanga, tunafaa tuokoe mtu fulani huko ameshikwa na maupepo huko akapelekwa pande za majini, lakini kwa neema Mungu atatenda, na kila kitu itakuwa sawa. Nashukuru sana kwa wale watu wamekuwa na moyo, nashukuru sana kabisa. Cameraman, tuendelee hivi ama tufanyaje? Hadi huko sijaona shida, sijaona shida hadi huko.
Mungu atatenda, Mungu anatenda na Mungu atatenda na atazidi kutenda, sababu yeye yupo na atakuwepo. Binadamu nao atakufa tu. Binadamu ni mtu wa kukufa. Unajua kuna watu wengine watakangi binadamu wafurahie. Magoons watakangi binadamu wafurahie. Lakini Mungu atawafurahisha, Mungu atafanya binadamu wafurahi. Kwa kuwa kama sisi tumejitolea kutumikia Mungu, ku make sure mambo ya Mungu inaendelea jinsi inavyofaa. Aha. Hapa ndo nilikuwa nikisikia Samantha anafanya manguvu zake za kichawi. Huyo binti kiziwi. Lakini hata inakaa tu kichawi tu. Enyewe hii mahala ni poa nikiombea mahali kama hii. Maana enyewe hata inakaa tu kutisha, inakaa tu binti kiziwi. Naomba tu Mungu napokuomba nisikize tu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako. Baba, mahali hapa mambo ya kichawi zilifanyika. Na Baba, ukweli huo ilithibitishwa. Mungu, hapa si mahali pa kichawi. Baba, igeuze pahali patakatifu, pahali binadamu anaweza fanya shughuli yake ya kawaida, si mahali pa kichawi pa kuumiza watu. Mungu, saidia binadamu wa block katika uchawi yoyote ambayo ingewapata. Mungu, zidi kuprotect binadamu. Mungu Baba, protect mahali hapa, kuwa na mahali hapa Baba, mahali hapa si poa ikiumiza binadamu ambaye wewe uliumba. Mungu, bariki mahali hapa, ikuwe ni mahali pa shughuli za kawaida za binadamu, si shughuli za kuumiza binadamu. Mungu, naomba nikiamini Mungu, nguvu zako zishuke kwa watu wako mahali hapa, ubariki Mungu. Naomba Mungu kwa machache. Amen. Yes. Hapo mahali binti kiziwi akikuja next time, uchawi inafaa ikatae. Na Mungu atafanya mambo. Hapa Mungu atafanya mambo. Kama hapa ni mahali pake madhabahu, Mungu atatoa madhabahu hiyo. Unajua moja binadamu tunafaa kumuelewa Mungu zaidi. Na mimi siwezi kusema ninamuelewa Mungu zaidi. Mimi bado namuelewa kidogo sana. Ningekuwa namuelewa zaidi, ningefanya mambo mengi sana mazuri ya kumpendeza Mungu. Mimi bado ni mwenye dhambi, lakini binadamu nahisi tunafaa tumuelewe Mungu. Unajua Mungu sababu ya Mungu kutuma mtoto wake wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo. Ilikuwa ni Yesu aokoe mwanadamu kutokana na dhambi anazofanya. Maana ilifika mahali ambapo mwanadamu, sijui naweza kusema hana mwelekeo kwa dhambi zile alizofanya. Unajua dhambi, jinsi unazidi kufanya dhambi, jinsi unajifunga na jinsi unajifunga huwezi jifungua. Ukifanya dhambi unajifunga, ukifanya ingine unajifunga. Na utafika mahali ukiangalia venye umejifunga huwezi jifungua. So Mungu nadhani aliona acha nimtume mwanangu wa pekee ajaribu kuwaepusha na dhambi ili muweze kujifungua, maana mtafika mahali mkose kujifungua. Naona namna hiyo. So Yesu alikuja, akatufunza, akatuombea, alifanya miujiza. Yesu alifanya mambo mazuri mbele ya Mungu na akatufunza mambo mazuri na akatupatia njia ya kufuata. So lazima tumwamini Yesu kupitia Mungu, lazima tumwamini Mungu kupitia Yesu Kristo mwana wake pekee.
Kwa kuwa ni kama alitufumbua macho. Saa hii huwezi fanya tu dhambi ati juu watu wanafanya, lazima ujiulize ninachofanya kitanifaidi nini na kitafaidi wenzangu nini, si ufanye tu. So Yesu alituokoa zaidi na akakufa msalabani sababu ya dhambi zetu. Na kama alikuwa msalabani kwa sababu dhambi zetu, dhambi zetu zote tutasamehewa. Na ukiomba msamaha, usipoomba msamaha, kila siku tunafanya dhambi, lakini cha muhimu tuombe msamaha jamani, na tujifunze kuepusha na dhambi. Ukijipata umefanya dhambi, omba tu msamaha. Mungu ni wa huruma, atakuhurumia, atakusamehe. Na muombe kila mara, muombe Mungu akuandike katika kitabu cha uzima. Kila mara muombe msamaha iwapo ulikosea. Mara nyingine tunakosea na tujui. Muombe tu Mungu, nisamehe makosa zangu iwapo nilifanya, niweke katika kitabu cha uzima. Naye Mungu pia atakuwa anakufikiria pale. Ukienda kufanya jambo, ni kitu nimejifunza kutoka kwa mtumishi wangu. Ukienda kufanya jambo, lazima ujiulize, jambo hili litanifaidi nini na litafaidi wenzangu lini, ama litaniumiza vipi na litaumiza wenzangu. Kama lina maumivu, mbona ufanye? Ndio inaweza kufaidi wewe na liumize wenzako, mbona ufanye? Fanya kitu ambacho kinakufaidi na kiumizi wenzako ama kiumizi popote pale. Naam, so dhambi huumiza na wajua mambo mazuri huwa hayaumizi. So tafadhali wenzangu, hata mimi nafanyanga dhambi, siwezi kataa, na mimi bado sijafika pale penye uokovu, naona pale penye uokovu, mimi bado nafanya dhambi na kila mtu najua anafanya dhambi. Hakuna aliye mkamilifu mbele ya Mungu. Na ni vyema tu baada ya kufanya dhambi omba tu msamaha, na kama unaweza kuepuka dhambi, epuka na dhambi. Na naweza kushare na hiyo kwa hiyo machache niliyojua. Naam. Nadhani cameraman tuendelee ama tuendelee, tulikuwa safarini na sijaangalia hapa. Sijaangalia. Oh, kwa umbali kako. Mungu anatenda kila kitu. Jinsi tumedeal na magoons, hadi sasa tuko hai. Mungu ametulinda. Tumedeal na magoons vizuri, Mungu ametulinda. Tumedeal na nguvu za kichawi za binti giza, Mungu ametulinda. So mbona tusimwamini Mungu? Tumwamini tu kwa njia zozote zile. Tumwamini kwa njia zozote zile. Aha. Hapa nao kuna mti iko na mshale zile. Lazima nikuwekee afu. Haya yote tulificha makamera pande kama hizi. Pale magoons ni ngumu access. Na Mungu analinda, Mungu analinda. Mungu anatenda. Leo tunachia tu Mungu tu. Cameraman, kama nilivyokuwa nikueleza, Mungu anatenda. Mungu anatenda na kila kitu kitakuwa sawa na Mungu tu. Mission nilikuwa nimetumia kamera nimeona iko sawa. Magoons ni kama bado hawajagundua. Aha. Kamera. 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 Hao si magoons. Kamera, hao si magoons. Kamera, tutoroke tukamwambia mtumishi.
Unajua watu wakituona. Watu wakituona cameraman. Kama watu wakituona. Au si makundi? Au ni magundi? Ama upewa unatafuta. Oh. Ama upewa.